Mola azidi kuilaza roho yake Njoki pema penye wema. Na wingu la simanzi limetanda mapema hii leo katika kijiji cha Shiangalamwe, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, baada ya mwanamume mwenye umri wa miaka 38 kujitia kitanzi nyumbani mwake akidaiwa kuwa na matatizo ya msongo wa mawazo. Kulingana na Ann Cheneve, mkewe marehemu Dennis Cheneve, alimpa mumewe au alimpata mmewe akining'inia katika chumba kimoja kwenye boma lao, akisema kuwa mmewe alikuwa na tatizo la kiakili. Naibu chifu wa Kibisi Christine Wanjala amewataka wananchi kujitokeza na kutafuta ushauri nasaha wanapokumbwa na msongo wa mawazo.
Amka upige maandazi. Na mimi kweli niliamka after 5 minutes ndio nikaamka. Kuamkia nikisimama hapa nje kumuona si kumuona. Nikaenda kwa nyumba yake ya kazi, taa ilikuwa inawaka, nikachungulia na si kumuona. Nikarotate huko nyuma nikadhania ameenda kwa choo, wache niende nifanye nini nimwangalie. Venye nilitoka huko sikumuona, nikakuja nikaingia kwa nyumba yake nikachukua taa. Venye nilichukua taa naangalia akapo kwa kuona amejinyonga.
Tangu juzi, wiki moja imeisha, atoke kwa hii boma. Alikuwa anakaa tu kwa hii boma, lakini alikuwa analia tumbo. Baada ya siku mbili tatu akaanza kuendesha. Siku ya nne ya tano akili yake ugonjwa ikaenda kwa kichwa, akaanza kuongea tu peke yake.
Ukweli tumepata ndugu yangu amejinyonga na tumekubali ameenda na ameacha watoto wengi na ni wadogo. Tunaomba mtusaidie hawa watoto, shemeji peke yake hawezi kuwalea.
Huyu marehemu amekuwa na shida ya, amekuwa na mental problem. Vile amesema kuanzia Ijumaa. Sasa mimi nataka kuomba wakaaji wa Kibisi, tafadhali kama kuna shida, usinyamaze na shida yako. Elezea watu shida yako, kisha unasaidiwa.